Sababu mojawapo ya haki kukataliwa na kurudishwa na mwanadamu ni kwa sababu asli ya haki yenyewe kawaida inakuwa ni jambo geni. Haki miongoni mwa sifa zake annahu gharib, inaweza kuwa ni jambo geni kwa watu. Sasa mtu akaikataa ile haki kwa sababu kwake ni geni. Ndio maana hoja ya mwenye kuikataa haki kutokamana na ugeni wa ile haki kwake, hoja yake ni kusema sijawahi kusikia maneno haya. Na sababu hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikariri ndani ya Qur'ani mara kadhaa ili tuwe na ibra sisi Waislamu. Maana hata tukiwa katika iman na tukiwa katika Uislamu kuna baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuwa hayako sawa, hayasimami juu ya maadili ya kitabu au sunna ala fahmi salafina salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa hivyo tukadhani hapa kwamba iko sawa. Sasa tunapokuja kuonyeshwa kwamba haki ndio hii, pale unaweza kumwona mtu anakuambia haya mambo hatujawahi kuyasikia. Qur'an inatupa mifano mingi sana ya sababu hii. Tukianza na awwalur rusul Nuh alayhi salam, watu wake walimwambia Nuh alayhi salam, ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau shaa Allahu la anzala malaikatan ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Nuh alayhi salam miaka mingi anapambana na watu wake, da'wa. Rabbi inni da'awtuhum madha? Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran faqultu astaghfiru rabbakum. Nuh alimaliza mbinu zote za da'wa. Aliwalingania mchana, aliwalingania usiku, aliwaita katika da'wa kwa siri, aliwaita katika da'wa kwa waziwazi, kwa kila mbinu. Kile jamaa wamekita pale pale. Hoja ya kaumu Nuh walimwambia ma sami'na bihadha, haya uliokuja nayo ewe Nuh hatujawahi kuyasikia, haya ni mageni. Kwa hivyo ule ugeni wa haki ndiyo ikawa ni sababu ya kaumu Nuh kuikataa haki aliyokuja nayo Nabii Nuh alayhi salam. Wala sio Nuh peke yake, mitume wengi. Qur'ani kadhalika inatupa mfano wa Nabii Musa alayhi salam. Falamma ja'ahum Musa biayatina bayyinati qalu ma hadha illa sihrun muftara wama sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Lugha ile ile iliyotumiwa na waliokuwa kabla ya kaumu Musa ndio lugha hiyo inarudiwa na watu wa Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam, kumwambia Nabii Musa vile vile kwamba hii haki, haya maneno uliyokuja nayo ewe Musa, ma sami'na, hujawahi kuyasikia sisi haya maneno. Wala sio Musa peke yake, unaendelea manabii takriban wote walioambiwa maneno haya mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaambiwa kama fi surati Sad, ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Kufaru Makka walimwambia bwana Mtume alayhi salatu wasalam, haya mambo bwana hatujawahi kuyasikia, haya mambo ni mageni tunayasikia leo sisi, hatujawahi kabisa huko nyuma kusikia fil millati al-akhirah. Katika zama zilizopita hizo zote hatujawahi sisi kusikia kwamba Allah au kuna Mungu anayefaa kuabudiwa ni huyo mmoja tu anaitwa Allah. Hamna masanamu wengine, hakuna viungo vingine, hakuna kadhaa, hakuna kadhaa, ni huyo tu. Haya ni mambo mageni. Ikhwani, hii ni sababu mojawapo nzito ambayo inampelekea mwanadamu kuikataa haki, na sio kwa upande wa manabii na watu wao peke yake, bali hata katika mustawa wa Waislamu. Anaweza Muislamu kuletewa haki katika jambo analolifanya la makosa, katika kitu anachokifanya kisichofaa, akaoneshwa kwa haki na dalili kwamba ayuha al-akhi al-karim, angalia swala hili, usawa ni hivi, Hivi ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa hadha ma qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Muislamu akwambie haya maneno mimi sijawahi kuyasikia kabisa. Hii mara ya kwanza. Wakati mmoja nilikuwa katika ahadi al-masajid, nilitoa khutba ya Jumaa muda mrefu uliopita. Baada ya khutba al-Jumaa, ilikuwa khutba al-Jumaa ni mwanzo mwanzo wa shahri Dhulhijja, na kama mnavyofahamu mwanzo mwanzo wa shahri Dhulhijja watu wanakumbushwa kwa wale ambao wanaotaka kufanya ibada ya udhiya. Kuna sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, man arada an yudhi, kwa anayetaka kuchinja basi sunna na haji Nabii alayhi salatu wasalam an yumsika min sha'rihi wa adfarihi, unazuia nyele, huzikati, kucha kadhalika nazo unazizuia unapoandama ule mwezi wa Dhulhijja, ikiwa umetia nia ya kuchinja siku ya udhiya, siku yaumul Eid. Kwa hivyo tukawakumbusha Waislamu kama ada ilivyo mara nyingi kwa khutaba aljum'a, wanatumia manabir li tanbihi an-nas wa tafkirihim wa ta'limihim wa ma shabaha dhalik. Baada ya kumaliza khutba metoka, tukiwa pale nje, ahad al-ikhwa, mmoja katika jamaa waliohudhuria ile khutba ya Ijumaa, na alikuwa ni mtu msomi kwa hakika, si kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni wa hivi hivi tu, alikuwa ni mtu msomi, lakini katika ilmu ya upande za dunia hizi amefika marhala ya juu sana. Akaniambia, nimekusikia ukisema kwamba kwa anayetaka kuchinja hafai kukata nywele wala kukata kucha. Nikamwambia naam. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo nimeisoma. Akasema hii ni mara ya kwanza mimi nasikia haya maneno. Akasema haya maneno, hii hadithi kwa nani kapokea? Kumwambia hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Imam Muslim, naambia naam. Akaniuliza na Bukhari naye? Naambia Bukhari akupokea hadithi. Akaniambia basi ndio maana. Nikamwambia ndio maana vipi? Ananiambia ndio maana. Maana Bukhari akupokea maana yake ni dhaifu. Sasa nikastajabu sana kwamba ameweza kuwa na jur'a na ujasiri wa kutoa maneno kama haya mazito kwa sababu tu kwamba ilikuwa ni mara ya kwanza yake kuyasikia yale maneno. Sasa badala ya kusema ilikuwa ni aula kwake kusema basi wacha nitakwenda nyumbani, nitakwenda kuangalia angalia, nitakwenda kutafiti, niangalie pengine nitapata maelezo ya ziada na kadhalika, lakini aseme moja kwa moja kwamba hiyo hadithi ni dhaifu, mimi kwanza sijaisikia. Alafu sasa hoja yake ni kwamba Bukhari hakuipokea. Sijui angelisemaje leo ningemwambia Bukhari ameipokea, maana kwake ni mageni. Kwa hivyo huu ni mfano wa kuonyesha kwamba hata sisi Waislamu wakati mwingine tunaposikia haki, tuletewa haki, ile haki tunaweza tukairudisha au tukaikataa kutokamana tu na kwamba yale maneno tunayasikia kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ile kwamba haki ni gharibu ni swala ambalo linaweza kumsumbua Muislamu akaanza kunang'ana na imani yake, ajiulize, je, haya maneno mimi nafaa kuyachukua au sifai kuyachukua? Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanapotoa amri, Muislamu hana khiari ya kuangalia, je, amri ile anaweza kuipokea na kuikubali au hawezi kuikubali. Sababu ya pili ikhwani, min asbab raddi alhaq au min asbabi rafd alhaq, miongoni mwa sababu za kuikataa haki ni taqlidu alaba, ni kuwaiga wazee na kufuata mila zilizopita. Hii tabia ya taklid, tabia ya kuwaiga wale waliopita kule nyuma, ni miongoni mwa sababu ngumu sana ambazo zinapelekea watu wengi kukataa kutoka katika yale makosa wanaoendelea kuyafanya wakati haki imedhihiri kwao kwa hoja na sababu ya kwamba sisi hivi ndivyo tulivyowaona wale wazee wetu waliopita nyuma. Kuna mambo mengi katika dini kadha wa kadha ambayo watu wanayafanya yamezushwa ndani ya dini, yameongezwa, hayamo, hayana dalili, bali hata kwa makubaliano ya wanazuoni wote bitifaq Kwamba kadhia fulani au amri fulani watu wanaitakidi pengine ni ibada, lakini biittifaqi ulama bid'a. Lakini sasa ukija ukikaa na yule anayehusika na masala hayo na kumbainishia kwa hiwar ya kiilmu kwa adabu na uslub, anarudi pale pale anakwambia lakini sisi hivi ndivyo tulivyoona wazee wetu. Na sababu hii Allah subhanahu wa ta'ala ameibainisha ndani ya Qur'an anapotaja wale walio umam zilizopita namna walivyopambana na mitume wao, ilikuwa hoja yao mara kwa mara wanasema inna wajadna abaana. Wengine wanasema inna wajadna abaana kadhalika yaf'alun, kama alivyoambiwa Ibrahim alayhi salam, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Sisi hivi ndivyo tulivyoona wazee wetu, baba zetu. Ndio sisi tukikulia tunafungua macho tunawaona wazee wetu wanayafanya haya. Kwa hivyo sisi hatuna njia nyingine ya kupitia, tunapitia pale pale walipopitia wazee wetu. Sasa wazee na kina baba na wale waliopita, ule mwenendo wao, ile taklidi ya kuiga inakuwa ni sababu ya msingi kwa watu na wanadamu wengi kuikataa haki anayoileta Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na anakufa katika hali hiyo hiyo, anakufa katika hali hiyo hiyo, hata baada ya idhari alhaqi la, hata baada ya tabyini alhaqi la, baada ya haki kuibainisha na imedhihiri kwake kwa hoja, mimma la yad'u majalan lishak au lirayb, hamna nafasi inayotolewa ya shaka yoyote, lakini jamaa anasimama pale pale kwamba inna wajadna abana. Na hii ni sababu miongoni mwa sababu nzito sana ambayo inapelekea katika kuikataa haki, inapelekea katika kuikataa haki. Sababu nyingine, sababu thalith min asbab raddi alhaq, su'ubatu taghyiri almaluf. Su'ubatu taghyiri almaluf ni uzito au ugumu wa kubadilisha jambo lililozoeleka. Uzito au ugumu wa jambo lililozoeleka katika mujtamaa yoyote ule. Kuna mambo na ada na baadhi ya mambo ambayo huwa yamezoeleka, watu wamezoea kufanya kadhaa, watu wamezoea kufanya kadhaa. Na adat kama tunavyojua, ada yote ile asli ya ada inakubaliwa. Al-aslu fil adat al-ibaha. Asli ya ada yote ile ni kwamba inafaa ada, madamu ni ada si ibada. Al-aslu fil ibadat al-hadr, asli ya ibadat ni tahrim. Huwezi kuanza ibada mpaka kuwe na asli na dalili. Lakini adat al-aslu fiha al-ibaha, kinyume cha ibadat. Sasa hizi adat ambazo asli yake ni al-ibaha ni lazima zipimwe kwa mizani ya sheria, ya kwamba maadamu ada hiyo haipingani na sheria basi fanya. Hakuna kipengele chochote ambacho unapofanya ada ile utakuwa umekivunja cha sheria. Ada haina mushkili maadamu ni adat, walaysa min babi al-ibadat. Sasa ada baadhi ya adati ambazo watu wamezichukulia kama ni ibada na wanazifanya kwa mfumo wa ibada, hapo ndipo panapotokea mushkili mkubwa. Maana zile adat huwa zimewavama katika moyo, zimeingia katika damu, zimekomaa na zimekolea ndani ya mioyo ya watu. Inakuwa sasa ni ugumu lao utambainishia yule anayehusika ya kwamba jambo hili ndugu zanguni si la sawa, lakini ndivyo watu walivyozoea. Watakwambia sisi tumezoea hivi hivi, ndivyo sisi tumezoea, itabidi tuendelee hivi hivi, maadamu ni jambo ambalo limezoeleka. Sababu watu wanaona ugumu na uzito kutoka katika jambo la uzoefu. Watu wamezoea kwamba kuna kitu fulani kinafanywa, lakini kitu hicho kinapingwa na sheria, kinapingwa na adila. Sasa zinapobainishwa zile dalili, jamaa wanasimama pale pale kwamba sisi hatuwezi kubanduka hapa, kwa sababu hili ni jambo sisi tumelizoea. Mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi anatupa mfano mzuri. Anasema kuna uzoefu katika ule uzoefu au katika mifano ya mambo ya uzoefu watu wanayofanya yaliyo ya makosa. Kuna uzoefu wa kuleta dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia isiyofaa.
Watu wamezoea. Limekola hilo katika damu za baadhi ya watu, mpaka imekuwa wanaamini, wanaitakidi kwamba kuna dhikri ambayo unaweza kuileta kimaajabu ajabu, dhikri ya kukohoa, dhikri unatoa sauti fulani ambayo anayesikia hawezi kuelewa wewe unasema nini, mpaka yeye mwenyewe akwambie hii maana yake ni kadha. Mtu analeta dhikri anakuambia ah, hujaelewa kitu hapo, wewe umesikia sauti ah, nini bwana, ah nini Allah, nani amekwambia? Wapi imesema? Wapi imeandikwa? Bi ayi kitabin au bi ayi sunna, ya kwamba ah ni Allah ama kwa hivyo haya ni mambo ya uzoefu. Leo watu wanasimama kuyatetea masala haya kwa sababu ni mambo ambayo watu wamezoea kuyafanya. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala amekwenda kwa watu kama hawa, akawapa nasaha, akawafanya nao hiwar, akafanya nao munadhara kuwabainishia kwamba mambo haya hayafai, haki ndio hivi, hizi adhkari mlizokuja nazo nyinyi, ma anzalallahu biha min sultan, hamna dalili, mnatoa visauti sauti fulani, ah hu ha, anasema ni Allah. Kaifa yakunu hadha ismu Allah azza wa jalla? Kaifa? Wakati majina ya Allah subhanahu hiya asma'uhu hiya alhusna, majina mazuri. Wewe unakuja leo unabadilisha badilisha ile majina huku unadai kwamba haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyodai. Kwa hiyo baada ya munasaha jamaa walikataa wakakita pale pale. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akawatungia beti za shairi akasema, watakraru dha nushi minna lahum lina'dhura fihim ila rabbina, watakraru dha nushi minna lahum, na pamoja na kukariri nasaha sisi ambayo tumeifanya kuwapa au wenzetu wanaofanya ibada na mambo kama hayo, ili tuwe na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba siku tutakapokwenda kuulizwa yaum al-qiyama na Allah jalla jalalu, mliwaona watu wakifanya mambo haya, je, mlikwenda kuwapa nasaha? Lianna ad-din nasiha, kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Tamim ad-Dari radhiyallahu anhu, dini ni kupeana nasaha. Kwa hivyo sisi tumefanya hivyo ili tusimamishe hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tumesimamisha hoja kwamba tumewaambieni. Sasa yawm al-qiyama msije mkasema kwamba sisi hamkupata watu wa kuambia. Anasema falamma istahanu bitambihina, jamaa tulipoona kwamba wamepuuza ile mbali ile tambihi zetu, ule munasaha wetu na zile nasiha ambazo tumewapa, raja'na ila Allah fi amrina, sisi tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu. Fa'ishna ala sunnati al-Mustafa, sisi tukaendelea kuishi juu ya sunna na ndani ya sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa matu ala tintana tintana, na jamaa wakafa katika hali hiyo hiyo ya tintana tintana. Ndio hizo sauti hizo ambazo nimezitaja. Kuna sauti za kila aina, kuna ah, tin, hu, wa, utafikiri ni lugha ya Kichina labda au ni lugha gani. Kwa hivyo Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anabainisha kupitia kwa beti hizi kwamba jamaa wamepewa nasaih, wamepewa tambii kwamba jamani hivi sivyo, wamekita pale pale wakasema kwamba hivi sisi ndivyo tulivyozoea. Sisi Allah subhanahu wa ta'ala tutamtaja kwa njia hii. Sisi hatujui kumtaja Allah kwa njia nyingine. Hata uniambie niseme ya Allah au niseme huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na kumtaja kwa majina kama haya kama ilivyokuja katika ayat na hadithi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatujazoea mambo hayo. Sisi tumezoea kwamba tunaleta hizi sauti wakati tunapandisha zile pufya na zile jazba fulani zinapanda, ndipo tunapomtaja Allah na tunasikia raha namna hiyo. Kwa hivyo ule uzoefu ule ndio unapelekea katika suhuba taghyir al-ma'luf, ugumu na uzito wa kubadilisha mambo yaliyozoeleka ndio yanakuwa hapa matatizo. Sababun akhar min asbabi raddi alhaq ikhwani ni alkibr, ni kibri, wal-i'jabu bin-nafs wal-ghurur. Na hii ni sifa ya wanadamu. Wanadamu wakati mwingine wal-iyadhu billah anaweza kuvamiwa na sifa kama hizi. Huenda ikawa anajijua, na wakati mwingine, na ndio hatari zaidi, Huenda hata asijue wala asitambue kwamba kumbe ana sifa ya kibri, kumbe ana sifa ya ijab binafsi, ya kujiona kwamba yeye ndiye yuko juu, au sifa ya ghurur. Na hizi ni sifa zote za hatari, na sifa hizi ni sifa ambazo hatari yake inampelekea mwanadamu kwenda kuikataa haki aliyoiteremsha Allah subhanahu na aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabbuna tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'an, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah subhanahu anatuambia maneno haya mazito, yule ambaye anafanya kibri kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi anapooneshwa haki na akaikataa kwa ajili ya takabburi, basi Allah azza wa jalla, kama ile aya ya sura An-Nisa inayotuambia waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin ma jazaohu nuwallihi ma tawalla, tunamlekeza huko huko alikoelekea katika upotofu. Na huyu naye Allah azza wa jalla anasema sa'asrifu an ayati, kwa hivyo huyo tutamngoa katika ile barabara ya kuweza kuiona haki na kuweza kuikubali na kuona alama zetu na kuona hidayah. Maadamu ameikataa, basi huyo mtu malipo yake ni kwamba hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala hataweza kuiona tena, maadamu umeiona na ukaikataa kwa ajili ya kibri. Kwa hivyo adhabu yake ni kali sana ikianza hapa duniani, nayo ni kwamba moyo unapindukia, moyo unageuzwa. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, mioyo inapigwa mihuri, inapigwa akhtam ya upotofu na inageuzwa, inakuwa qalbun maqlub, mgeuzwa kabisa. Hata haki ukaoneshwa kwa namna gani utaiona tena, madamu wewe umeikataa, tena umekataa kwa ajili ya kibri, takabbur. Haya ni masala mazito sana, Muislamu hafai kabisa kusifika na sifa kama hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiliwa na sahabi mina sahaba alkiram ridwanullahi alaihim, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, inni rajulun, mimi ni mtu ambaye uhibbu aljamal, ninapenda mambo mazuri, mimi mwenyewe ni mzuri ya Rasulullah, na mimi upenda mambo mazuri mazuri, upenda kuvaa vizuri, upenda kuonekana kwamba nimependeza vizuri, hata viatu vyangu na kila kitu vile ninavyojiweka mimi upenda hivyo, ndayo ndio mapenzi yangu ya Rasulullah. Sasa swali lake liko wapi? Swali lake amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mimi katika kufanya hivyo afamin alkibri fi dhalik, je, pana kibri katika ya Rasulullah katika mimi kufanya mambo kama hayo, kwamba mimi napenda uzuri na kufanya mambo mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa jawabu ya bayana ya hali ya juu sana, jawabu iliyobeba wasia, iliyobeba nasiha, iliyobeba mauidha baligha, bikalimatin qala'il, lianna nabiyya alayhi salatu wasalam u'tiya jawami' madha alkalim, maneno machache ya balagha ya mauidha hali ya juu sana. Akamwambia hayo uliyoyataja sio kibri, wala hayana uhusiano wowote na kibri. Vaa vizuri vile unavyotaka, vaa wewe mwenyewe uone raha kwamba umependeza vile unavyotaka, hayo hayahusiani na kibri kabisa. Kibri nini? Qala alayhi salatu wasalam, al-kibru ghamtu al-kibru batru al-haq wa ghamtu an-nas. Al-kibru batru al-haq, kibri ni kuikataa haki, wa ghamtu an-nas, na kuwadharau watu na kuwadhalilisha watu. Hadha huwa al-kibr. Kwa hivyo katika mizani ya kibinadamu vile alivyodhania kwamba pengine kibri labda ni vile katika mavazi, hiyo ndio kibri, madamu hajavaa mavazi yanayokhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yale masala ya isbal man jarra thawbahu khuyala, la, ni mavazi ambayo yanafikiana na sheria, ni mazuri, la shay'a fi dhalik. Mushkil kibri iko upande wa batrul haq, yule anayekataa haki, kaoneshwa haki ndio hii, kaikataa kwa ajili ya takabbur, huyo ndio ambaye anakuwa ni mutakabbir kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mwingine hata Waislamu unaweza kuletewa haki, kuonyeshwa haki, ukarekebishwa katika mambo ambayo hayako sawa, ukaambiwa kwamba haki ndio hivi, usawa ndio huu, au ukasema hapana, sio hivyo. Sisi kwetu tunaona kwamba hivi hivi sio sawa. Mpaka mshairi mmoja anasema yaquluna hadha indana ghairu jaiz waman antum hatta yakuna lakum inda. Mshairi mmoja anasema kwa wale watu wadogo wadogo, kama vile ilivyo leo unaona vijana wadogo wadogo hivi wameanza kusoma kidogo, bado wangali wachanga mno katika elimu, hawajabobea, hawajakomaa, hawajafikia zile marahil alilm ambazo zinajulikana za alulama arrabbaniyin, bado wangali kule chini wadogo. Kama wanavyotuambia wanazuoni, alilmu arba'atu ashbar, au wengine wanasema thalathatu ashbar. Ilmu ni shubiri tatu. Man dakhala fi shibri alawwal, anaingia katika shubiri ya kwanza takabbar. Anaingia katika shubiri ya kwanza ya ilmu anakuwa na kibri, sababu anaona kwamba amesoma, kumbe la hajasoma. Wewe hujasoma kitu, wewe umeingia shubiri ya kwanza tu, ndipo mwanzo wa bahari hapo sasa. Mbele kuna bahari inayozama, inayosababisha watu kuzama, ni bahari. Sasa kwa vile umeonja, umeingia ule pale ufuoni, ah, mimi nishafika hapo. Mbele yako kuna mawimbi na kuna bahari kubwa, umeacha. Takabbar. Sasa hawa watu ndio wale wanaosema yaquluna hadha indana ghairu jaiz, wanasema hili haya mambo kwetu sisi hayafai. Sasa mshairi anasema waman antum, na nyinyi ni nani, hatta yakuna lakum inda, mpaka mje mseme sisi tuna inda, yani haya kwetu. Nyinyi ni nani hata mseme kwetu? Wengine basi hata sio kwetu sisi au mimi, wakadhalik wakadhalik. Kwa hivyo haya ni masala ya hatari. Man dakhala fi shibri al-awwal, mwenye kutafuta ilmu, ukiingia katika shubiri ya kwanza takabbara, unakuwa na kibri. Na ukimwona talib ilmi wewe ana kibri, ni alama hiyo bado angali katika shubiri ya kwanza. Ndipo pale mwanzo mwanzo tu ameanza ufuo wa bahari, amenusa nusa harufu ya ilmu kidogo, yatakabbar ala nas, toa maneno hivi, toa maneno hivi, toa maneno hivi, hadha indana ghairu jaiz waman antum hatta yakuna lakum inda. Waman dakhala fi shibri thani, na anaingia katika shubiri ya pili, tawadha. Sasa huyo amekuwa hali tawadha, tawadha, unamwona mtu mnyenyekevu, unamwona mtu mpole. Waman dakhala fi shibri thalith, na anaifikia shubiri ya tatu ya ilmu ile sasa ya juu kabisa kule, alima annahu la ya'lam, anafahamu sasa kiuhakika kwamba kule kumbe bado hajasoma. Shubiri ya tatu, ukiwa mwanachuoni ambaye umemakinika, lakini unaangalia hivi unasema mimi naona bado sijasoma. Kila ilmu hivi unaona bado mimi sijasoma, na unajiona kila unapoona ilmu vile ilivyo bahari, wewe unadhania bado mimi sijafika kokote. Sasa hii ni alama kubwa ya kwamba huyu mwanachuoni au huyu anayejinasibisha na ilmu kwa hakika amefika marhala ya juu zaidi. Kadhalika ikhwan.